Ambapo tabia watu kupenda kupiga picha kwa kutumia simu zao za mkononi maarufu kama selfie inatajwa kuongezeka miongoni mwa jamii ya Kitanzania hasa wasichana. Tabia hiyo inasababisha kile kinachoitwa uraibu kiasi kwamba haipiti siku bila baadhi ya watu kupiga picha za aina hiyo. Mwanaridhi wetu Sechelela Kongola anatuangazia kwa kina katika taarifa hiyo.
Wimbo huu wa Koffi Olomide asili yake ni staili ya kujipiga picha inayopendwa na baadhi ya watu hususan vijana. Picha hizo nyingi huwekwa katika mitandao kadhaa ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp, Instagram na mingineyo. Matilda Helman ni mmoja wa wapenzi wa kupiga picha za selfie.
Ni nzuri, najiona na pia unaweza kutupia mtandaoni watu wakakuona jinsi ulivyopendeza, kama hivi ninavyojipiga selfie.
Kama wadhani Mariam pekee ndiye mpenzi wa selfie, basi umekosea.
Kuta nimeenda sehemu hivi, sehemu nzuri panipendeza, ninywa simu yangu kama hivi najipiga selfie, narusha mtandaoni huko watu wana like, napata na comment nyingi, kwa najikuta na enjoy binafsi.
Upande wangu mi selfie naipenda kwa sababu unapojipiga unaweza kuona position unayotaka kuitumia mwenyewe. Pose unaweka mwenyewe unalolipenda wewe, kama hujapenda pose unafuta, na ni kumbukumbu nzuri na unatoka kama jinsi ulivyo.
Mimi kwa upande wangu sioni kama selfie inapoteza muda kwa sababu ni kitendo cha dakika 2.
Lakini wapo wale wanaosema aina hiyo ya kupiga picha za selfie kwao hapana.
Mimi sipendelei sana kujipigia selfie kwa sababu selfie huwa ina madhara yake, tunakuwa tukishuhudia, kwa sababu watu wengi wakiendekeza kupiga selfie inakuwa ikileta madhara mbalimbali. Kwa mfano, unakuta mtu mwingine anaenda kupiga maeneo ambayo hayaruhusiwi kupiga.
Kijana atakiwa ufanye kazi, akiwa akuta anakaa hapo labda viwanjani, kazi ni kupiga picha. Kwa hiyo akuta muda mwingi anaupoteza tu katika muda wa kupiga picha.
Wanasaikolojia wanazungumziaje uraibu huo wa kupiga picha za selfie?
Kwa sasa limetambulika rasmi kwamba ni tatizo linalohusu afya ya akili. Anapoposti anategemea mrejesho. Watu wakimpa mrejesho hasi, siku yake imeharibika. Kwa hiyo inaweza ikamdhuru kabisa, yani siku nzima, na watu wanachukua hatua, wengine mpaka hatua za kujidhuru, kujaribu kujiua na kadhalika, hasa kwa nchi zilizoendelea.
Selfie ina uzuri wake na ubaya wake, lakini hapa napata selfie yangu. Ama kweli selfie ndio habari ya mjini. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.